Venye walinipiga sweep hivyo wakati nilikuwa chini, wakati mzee alianza kuniuliza hiyo maswali, jamaa mwingine akanishika miguu, akachukua panga akaweka kwa miguu akaanza kukata. Nikamuuliza, Nilikuwa na short, unajua hiyo siku mi hulala na short.
Ulikuwa umevaa trouser ama short?
Hata pia wakaniambia sitafika asubuhi. Hiyo baada tu ya hao kuchukua wasichana.
Eti utafika asubuhi kwa nini?
Waliniambia ati maneno yangu amemaliza. Ati pia ati mi pia nitafika tu asubuhi kama nimekufa.
Aje sasa?
Akaniambia nikishawapea hao wasichana hivi watarudi wanichukue mimi pia niende nilale na Pamela na Rona. Nikawaambia, bana, hiyo ni kitu yenye penye mmefika hapo sahihi, sioni kama itawezekana.
Hello hello guys, manze welcome Msafiree guys, kama kawa kama kawaida mjoko yote tunafanya guys. Unajua mimi nimeleta Charles manze juu mlisikia venye mambo ilienda manze juu ya wasichana wawili walikuwa wamechukuliwa wakaripiwa nini na nini, unaelewa? So sijui kuna mtu alikuja kwa Charles akamtishia maisha, sijui. So mambo ni mingi inaendelea. So nimeleta Charles kwanza nisikie venye anasema hao watu walikuja wakaanza aje hiyo story yote nini, alafu from there nitaleta daktari atuambie nini inaendelea, alafu pia nataka kingia hao wasichana vitu kama hizi ziwe happen tena, unaelewa? So Charles uko aje?
Niko poa.
Uko salama?
Niko mzima.
Unajua kenye imehappen hao wasichana wawili?
Niko na habari najua. Yeah.
Oh. So nataka kutuambia story venye ilianza, nani alikuja kwako, walipisha aje hiyo geti yako nini, wakaanza kukuambia juu upeane hao wasichana wawili.
Okay, so hiyo siku kwa venye muda nakaa na hao wasichana hii, niliwaweka wanakaa tu hiyo nyumba yenye walikuwa wanakaa na baba yao. So chakula tunapika hapo kwangu, venye nyumba iko side yao iko hiyo side ya right, alafu mimi nakaa side ya left.
Nyumba gani hiyo?
So sasa hiyo side ya right ndio walikuwa wanakaa na baba yao huko. So bado nimewaweka tu huko, hao wawili wanakaa hapo. Sasa food tunapika pamoja hapo kwangu, wakishakula ndio waende. So ilikuwa hiyo usiku kama nimetulia tu, mimi bado sikuwa nimeenda kulala. So nilikuwa tu nimetulia hapo sitting room nikifanya vitu zangu nikiconfirm. Nikaona gate imebishwa sana, nikashangaa, mwenye amebisha hii gate muda mrefu hii yote ni nani? Nikatoka nikaenda nikauliza kuna mtu hapo? Nikasema niko hapa. Nikauliza unataka aje? Kaniambia si unifungulie tu. Nikaangalia nikaona ni mtu mmoja. Nikafungua gate. Wakati nilifungua tu hivi gate kusimama, hata kabla nimuulize ni nani na unataka nini, nilistuka nimesukumwa, nimepigwa sweep, nimeanguka chini, simu nilikuwa nimeshika kwa mkono, ikaanguka, ikakatwa katwa panga, nikafinyiliwa chini. Nikashangaa ni nini hii yenye nimestuliwa tu hivi mara moja.
Na ulikuwa unajua ni akina nani?
By that time sikuwa nimerecognize juu nilikuwa nimegeuzwa. Sasa ndio nikaanza kuwauliza, ni nini mbaya? Nikasikia sauti ya mzee. Nikamuuliza hawa wasichana wako wapi?
Mzee ni nani?
Mzee baba yao wasichana. Akaniuliza hawa wasichana wako wapi? Nikauliza wasichana wa gani? Ati wewe hujui wasichana wenye unakaa nao hapa? Kamuuliza, mzee, kwani ni wewe na ndio umekuja hivi?
So venye walikupiga sweep hapo chini walikufanyia nini?
Sasa venye walinipiga sweep hivyo wakati nilikuwa chini, wakati mzee alianza kuniuliza hiyo maswali, jamaa mwingine akanishika miguu, akachukua panga akaweka kwa miguu akaanza kukata. Nikamuuliza, Nilikuwa na short, unajua hiyo siku mi hulala na short.
Ulikuwa umevaa trouser ama short?
So sasa akaanza kunikata, ananiuliza wasichana wako wapi? Nikamwambia wasichana si wako kwa nyumba yao huko wanalala. Ati tunataka kwenda nao wasichana saa hii. Nikamwambia, mzee, kwa nini hukukuja tu mchana tuongee hii maneno? Kama ni kitu inaeleweka mimi nikupatia wasichana. Juu wasichana mimi nilikuwa nimesema vizuri, nikimaliza kufuatilia mali yangu yote, nitawafungulia biashara, kama kuna mwenye anataka biashara niwafungulie, ama kama kuna mwenye anataka kujiendeleza pia kivyake, ili niwasaidie. Juu ilikuwa ni kitu nilisema. Na kwa nini ukuje tu saa hii? Hawakutaka mimi niwaulize maswali, hawakuniruhusu.
Na walikukata wapi sasa? Nimeona hapa uso umegwaragwara.
Walinikata mguu. Ni ile kunigwara na hapa hivi.
Wapi? Ni sana ama?
Ni ile tu yani ya kunitishia tu. Yani sasa but Damu naye nilikuwa natoka.
Ukatoka damu? Oh, na uso naona umegwaragwara.
Kwa hiyo kung'ang'ana hiyo sasa. Sasa baada au kujua nimesha recognize mzee, nikauliza mzee, sasa si ungekuja tu mchana basi? Kama ni kitu ya kueleweka mimi nikupea wasichana wako. Akaniambia hapana, mimi nataka hao wasichana saa hii. Na ukishanipea hao wasichana, wewe pia tutakuja kukuchukua uende nilale na Pamela na Rona. Nikauliza
Eti after kuchukua wasichana pia wewe ndio ulale na Pamela na Rona?
Wakaniambia nikishawapea hao wasichana hivi watarudi wanichukue mimi pia niende nilale na Pamela na Rona. Nikawaambia, bana, hiyo ni kitu yenye penye mmefika hapo sahihi, sioni kama itawezekana. Wakaniforce mpaka nikaona hapa yenyewe. Wakaniambia usipotupatia wasichana sasa si mguu tutakata, ni tutakuja kwa shingo. Nikaona yenyewe maisha yangu siwezi risk maisha yangu juu ya vitu kama hizo. Nikaona Niwachilie tu wasichana wake juu baba yao ndiye alikuwa hapo. Sasa nikamwambia basi mtoke nje niende niwachukue. Wakaniambia hapana, hii gate lazima ibaki wazi. Unaweza ingia na ujifungie ndani. Ai, nikatoka. Nikaenda nikaambia wasichana mnatakikana huku. Ai, wakaangalia venye nimekuja, sijakuja kwa amani ama kwa furaha. Kaniuliza, tena kumekuaje? Nikamwambia hapana. Sasa wakaniuliza na mbona unatoka damu kwa mguu? Sasa hapo ndio nikabidi niwaambie baba yenu anawataka. Amesema anataka kwenda na nyinyi saa hii. Si nikawachukua wakakuja. Wakati nilifika nao hivi, bado akasisitiza tu ati lazima wewe pia tutakukujia uende ulale na Rona na Pamela, upende usipende. Sasa nikawaambia mimi hiyo ni kitu haiwezekani, nao wasichana pia mnaenda nao saa hii. Hiyo ni maneno yenye haiwezekani. Nikastukania tu bado hata sijamaliza kuongea. Nikasukumwa. Nikaanguka huko ndani, wakamaliza wakafunga gate na kifuli yao. Walikuwa wamekuja na kufuli. Mimi sijui ilikuwa wapi, nilistukania tu piga gate. Wakafunga kabla niamke, kifuli ilikuwa ilishapigwa kwa gate. So nikajikaza, nikatembea, nikafika huko kwa nyumba juu ya ile uoga. Sikutaka tena nirudi kwa gate juu sikuwa nimejua kama wameenda ama kuna mwenye amewachwa nyuma. Nikaenda kwa nyumba. Ikafika hiyo asubuhi, nikastukania wananipigia simu juu nilikuwa nikatafuta means nyingine.
So we hiyo usiku ulifanya nini? Au si ungenipigia simu?
Hiyo simu venye niliangusha tu hivyo chini venye nimekuambia. Hiyo simu ilianza kukatwakatwa tu panga. Sasa na nilikuwa nimeshika hivi kwa mkono, venye nilikuja nilikuwa nimeshika simu kwa mkono juu sikuwa na mfuko, nilikuwa na short. So sasa venye nilianguka hivi chini, simu venye ilianguka tu chini, jamaa kakatakata tu panga. Sasa singeweza kuaccess any call hiyo usiku. Ilikuwa ngumu. Sasa venye nilienda tu kwa nyumba hivyo na majirani pia, maneno ya majirani, mtu amejenga nyumba yake na ni hivyo. Sasa si ati mahali penye utaenda ubishe na hakuna mwenye atatoka hiyo usiku. So ikakuwa ngumu hiyo usiku kufika asubuhi, nikatafuta venye naweza vunja hiyo kufuli kwa sababu haikuwa yangu. Nikavunja, nikaenda nikatafuta simu. Nikaweka lines zangu juu lines nazo zilikuwa. Sasa nikaweka lines. Immediately nikashtukania napigiwa simu na wasichana wakaniambia walienda wakarepiwa.
So asubuhi ndio ulienda uka buy simu?
Singetoka hiyo usiku. Sasa ilinibidi hiyo asubuhi nikaenda juu mimi pia nilikuwa na wasiwasi hao wasichana wamepelekwa wapi na baba yao. Juu baba yao ni mtu mwenye tabia zenye hazieleweki. Alafu atalikuja nao wale wakuja kwa amani. So sasa mimi wakanipigia wakaniambia venye tulitoka hapo, tulienda tukarepiwa. Kasema wa, na sasa mmerepiwa, mmechukuako option gani kufikia saa hii, hatua gani mmesonga? Wakaniambia uliwapeleka hospitali wakapimwa kama wako na ukimwi, but haikuonekana.
So kuna kitu waliambiwa venye wanajua venye waliambiwa watakuwa wanafanya.
Yeah. Sasa mimi sikuambia, sikutaka wanielezee mingi kwa simu. Kitu nilitaka tu sana nikamwambia sasa mtafute venye tutakutana ili tuongee, kushinda simu, ili tutafutane tu tuongee, ili nijue ni hatua gani tunaweza songa. Kwa sababu hii maneno penye imefikia hapa na venye hao wazee wanasonga, mpaka ifike mimi pia niambiwe nilale na Rona na Pamela, mpaka kuna mpango wako nayo kwa sahihi.
Rona ni mama yako.
Ndio mimi nashangaa sana ifike mahali waniambie mimi nilale na Rona mama yangu, mpaka wako na mpango yao.
Tunaendelea hata si hatuelewi. Something fishy is going on. Mbona mwambie analala na mamake Lona na sisi tulilala na baba yetu? Unaona kuna kitu inaendelea pia si hatuelewi. Kuna kitu inaendelea.
Na pia aliambiwa alale pia na Pamela. Sasa mbona unalala na wamama?
Na Pamela ni mama yao. Sasa tabia yenye hao wazee walikuwa nayo pia wanataka mimi niingie ndani. Ili mimi pia nilikuwa nimechafuliwa jina venye yao imechafuka, na hiyo ni kitu mimi siko tayari na sitakubali. So mimi kulingana na tabia yenye hao watu wameonesha, mimi nataka usaidizi sana. Kwanza nishughulikie tu hii story ili nijue ni nini inafanyika hapa. Ndio ifike mahali hao wasichana wachukuliwe waende warepiwe, alafu mimi pia waniambie watanikujia ili mimi pia niende nilale na Rona na Pamela. Lazima nijue, kwa sababu mpaka kuna kitu imejificha hapo ama kuna kitu anajaribu kumaanisha.
So hiyo lazima nitaleta daktari, alafu pia atawakinga.
Unajua ndio nimewaambia hawa, hata hiyo usiku ungekuwa na simu ungenipigia, ningeambia daktari awakinge hizo vitu hazinge happen juu daktari anaweza fanya kazi hata akiwa mahali yako, unaelewa?
Daktari alisema.
So ni venye sasa haukuwa na any access juu ni
Kama walikuwa wanajua. Si umeona, umesikia alisema walivunja vunja simu yake. Ni kama walikuwa wanajua.
Na pia zetu venye tuliingia kwa gari, unakumbuka walitunyang'anya immediately. Hiyo time ilikuwa mbeba yangu peke yangu, so walininyang'anya mi peke yangu immediately. Sasa tuko hata sina simu, any contact kabisa.
So ni kama walipasiwa simu yako ndio at least hiyo usiku unajua hakuna mahali ungeenda kubai simu. Unaelewa? So tangu ubai simu ama kesho yake asubuhi wangekuwa washamalizana na hawa.
Juu walijua tu wakiniacha na simu hiyo usiku ningepiga tu immediately, wangetoka hivi ningepigia watu hata labda wangevamiwa kwa barabara. Sasa ndio simu yangu ikakatwa katwa hapo. But wakaenda sasa. But mimi kwa saa hii niko na uoga na nataka tu daktari anisaidie ili atukinge angalau vitu kama hizi zisikuje zikatupata tena.
So, Atawakinga, msijali. So huyu mguu sasa unatembea uko sawa ama si sana?
Si sana, ni ile tu kalikuwa tu kama ina injury ile tu ya msee anakutishia tu. But hawakukata ati walikuwa serious yani sana. Haja yao kubwa haikuwa kukata mguu yangu, ilikuwa ni access kwa hao wasichana tu. So sijaumia vile, ni ile tu naweza tembea, yani nikitembea mtu hawezi jua.
Sasa nitaita daktari akuje tuongee na yeye, atuambie reason ni gani, alafu pia ataleta hao watu wote hapa hivi.
Mi nataka tu akuje. Mi nashangaa mzee alikuwa tu ameshakubali kunirudishia tayari.
mpaka gari. So kuna mambo ilienda tu ika happen. So hapo daktari
Lazima iwe kuna kitu inaendelea, si hatujui. Lazima iwe tuko kwa giza. Daktari akuja tupe mwangaza.
Nikatumiwa pesa. Mzee akasema yeye hataki Pesa niko mpaka akaomba daktari msamaha.
Pesa siko nao bado tu.
Ni nini mimi hiyo ni kitu inanishtua mpaka sasa. Ni nini imeingia huyo mzee?
So ni kama kuna vitu ama walienda wakadanganya mahali, so huwezi jua.
Ndio mimi nashangaa sana. Ndio nataka tu usaidizi wa daktari kwanza juu niko na uoga. Sijui next watakuja aje. Sasa nataka sana daktari anisaidie hapo kwa sababu mzee afike mahali aombe msamaha, amekubali kunirudishia gari yangu. Alafu tena inafika mahali mzee anakuja hivyo anaanza kunivuruga, anabeba wasichana wake anaenda anafanyia kitendo kama hii. Hiyo kitu mimi nataka tu usaidizi sana kwa saa hii.
Sasa hao watu wanne wenye walikuwa hapo nje, wewe unawajua wote?
Hao watu wanne wenye walikuwa hapo, mimi najua kulikuwa na huyu mzee baba ya hawa na Paul.
Huyu mwenye ni baba yako sasa. Wao wengine wawili wajui.
Hao wengine.
Nani alikupiga simu?
Mwenye alipiga simu. Yaani zile sura mimi sikuwa na, niliconcentrate sana na Paul na baba yao. Wale wengine wako wanakubali hata niwaangalie kwa uso. Na swali zilikuwa zinaulizwa pale, huyu anauliza swali bado hujajibu ya huyu, huyu ameuliza bado hujajibu ya huyu, umepigwa kofi. Sasa sikuwa na ile nafasi nzuri ya kuangalia.
Hukupewa nafasi ya
Sikupewa hiyo nafasi.
So ulikuwa unapigwa mabare kidogo, ukiuliza huyu unagongwa.
Bado hujajibu ya huyu, unageuka kuangalia huku unapigwa kofi, ati na kuongelesha huku ni nini unaangalia huko? Hao wasichana wako wapi? Unakaa nao wasichana ni wako? Tunataka wasichana kwenda nao.
Sasa hao walikuambia walienda kwa police station asubuhi wakaripoti, alafu wakaambiwa eti warudi tena kurepiwa mara ya pili ndio wakawe na evidence.
Unajua mimi nilishangaa hiyo story sana juu niliwauliza ni action gani mmechukua kufikia saa hii? Wakaniambia tulienda hiyo police station na police station kawaida ndio uingie Ndio uingie police station lazima pia ufikie kwa daktari.
mama.
So sasa venye walienda police station ule mama yani alichukulia tu rahisi venye alikuwa ananieleza.
Huko akatuambia tuende P3. Unajua lazima uwe na P3 ndio uweze kuripoti. Sasa kwenda hosi daktari akatuambia tushaoga. Sasa ikabidi turudi tuambie huko tumeambiwa hakuwezi kuwa na nini. Sasa alituambia hivyo ati hakuwezi kuwa, hatuna evidence. Juu sasa hatuwezi pewa P3 juu hakuna kitu inaweza, hakuna DNA inaweza fanywa. Polisi, imagine, polisi akatuambia turudi turepiwe tena ndio tukuja na evidence kama tunataka kusaidika. Polisi mkubwa amevaa uniform na akaona kirauni.
So hiyo ndio kitu nikaangalia nikasema hapana, utafutwe ili angalau utuitie daktari atusaidie kwa kitu yenye tunapitia hii saa hii. Kwa sababu mimi nilikuwa naona maneno inaenda ikuwa rahisi, tena uzito imeshaingia.
Imagine hao wanarepiwa usiku mzima na hakuna chakula walipewa.
Na baba yao bana tena. Mi hiyo kitu imenishtua sana juu ni wasichana wako ulikuwa ukiwafanyia hiyo vitendo kitambo, au mpaka kuna tu hesabu fulani huu mzee amepiga tena. Kuna tu hesabu amepiga na mi niko sure hayuko peke yake. Mpaka tena ni deal tu venye labda tu ni venye wanapiganga tu deal. Labda tena kuna pesa ingine wanapiga hesabu nayo. Na mimi hakuna pesa nitawapatia kwa saa hii. Hakuna.
Hakuna. Ama venye walikuwa wanazunguka wakisema sijui ati saloon na kinyozi sijui nini, mimi hakuna. So mimi nataka tu daktari aniambie tu kila kitu, juu mimi pia niko kwa giza sasa hii. Niko kwa giza, sijui ni sababu gani hao wasichana waende warepiwe hiyo siku mzima. Alafu warudi wawachwe hapo. Sijui hiyo sababu kwa saa hii.
Alafu pia it doesn't add up that pia wewe unaambiwa ulale na mama yetu na mama yako.
Na Rona na Pamela surely.
Na ulale na mama yako.
Hatu watanikujia. Sasa ndio nimefanya hii, ikanibidi tu with the immediate effect ili bado ndio nimekwambia sasa ndio nataka nishughulikie hii kitu haraka.
Sasa walikukujia?
Hata pia wakaniambia sitafika asubuhi. Hiyo baada tu ya wao kuchukua wasichana.
Eti utafika asubuhi kwa nini?
Waliniambia ati maneno yangu wamemaliza. Ati pia ati mimi pia nitafika tu asubuhi kama nimekufa.
Aje sasa?
Sasa nikashangaa watu wanaongea vitu gani.
Sasa mbona hujakufa basi? Kama
Hey bana, mimi kitu niko sure ni venye nimeshajuana na daktari, kuna vitu zingine daktari pia anazuia tu na mbali. Juu sasa mimi nikikufa mali yangu surely, sio hesabu yao kubwa ni mimi nikikufa ili nisipate kila kitu, angalau wahepe na zingine, na lakini sasa najua usaidizi ika hapo.
Sawa, wacha niite daktari atuambie nini inaendelea, then from there atawakinga, hakuna kitu mbaya itawahi happen.
Hiyo tu ndio kitu mimi naomba sana.
Na hata ukiwa mbali tu, hata kama shida imekutokea wewe pigia tu daktari simu, atakufanyia kazi, sawa?
Hata siku nyingine sitakuwa nafungua tu hivyo gate.
So
Mimi nitakuwa kitu kihape naongea kwanza na daktari. Ni nani ako kwa gate yangu?
Yeah, so unaona hizo vitu angejua mapema zina happen, angejua hiyo mambo inge happen, sawa? Yeah, so wacha nitafute daktari nimlete, then at least tuongee naye kidogo, si ndio? Haya, from there kama kuna shida na yao wengine nini atawaleta yeye mwenyewe sasa, sawa?
Inabidi.
Haya, poa.
Thank you so much. Asante sana.
Sawa.